Ya serikali kutangaza kwamba itawaajiri walimu 20,000 wakati wa kipindi cha kifedha cha mwaka huu.
Hali kadhalika wanafunzi wa shule za sekondari msingi wanatarajiwa kupata vifaa bora vya masomo kutokana na mgao wa shilingi bilioni 628.6 zilizotengewa sekta ya elimu kwenye bajeti hiyo.
Na ikiwa wewe ni mkulima, utanufaika pakubwa baada ya serikali kutangaza ruzuku ya mbolea iliyotengewa shilingi bilioni 5 kwenye bajeti.
Hatua hiyo inanuiwa kupunguza gharama ya uzalishaji chakula na hatimaye kupunguza bei ya bidhaa za chakula. Tazama.
Out of the proposed allocation, Kenya shillings 12.5 billion will cater for the free primary education, Kenya shillings 65.4 billion for the free day secondary education, including insurance under NHIF for secondary school students, Kenya shillings 4.8 billion for recruitment of 220,000 intern teachers, Kenya shillings 1.1 billion for the promotion of teachers, Kenya shillings 4.9 billion for the school feeding program, and Kenya shillings 940 million for the provision of sanitary towels. The government, working with private sector, will continue to subsidize fertilizer in order to make it available and improve productivity in counties. For fertilizer subsidy program, 8.6 billion for the National Agricultural Value Chain Development Project, 2.7 billion for the National Agricultural and Rural Inclusivity Projects, 2.1 billion for the Kenya Cereal Enhancement Program, 2.8 billion for the Emergency Locust Response, 1.4 billion for small-scale irrigation and value addition programs.